Bandu bosi bamanye. Nye koveye nu Muhonyi mulai. Bandu abeye nobuyanzi obunene. Madiku bosi asira bali nabosiza. Anye bandu bosi bamanye, bandu bosi bamanye koveye nu Muhonyi mula. Bandu bosi oyo amana bakwakuba kibi akonya bandu nonono kumwizo minyeligare bosi bamanye. Anye bandu bosi bamanye koveye nu Muhonyi mula. Bandu bosi abeye nobuyanzi obunene. Asira bali nabosiza bandu bosi bamanye, bandu bosi bamanye, bandu bosi bamanye koveye nu Muhonyi mulai, bandu bosi bamanye.
Jambo jambo. Hey, jambo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuiko hapa, kama hujui iko wapi, tuiko kwa matanga ya shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuiko hapa kwa matanga ya shujaa wetu Gordon Mundia, na iko mwongozo. Karani akikwambia jambo, sema jambo, na kama unaenda wrong side, basi wimbo itakukata. Tutaenda namna hiyo, tumalize haraka mazishi ya shujaa. Mungu ambarikie. Moses alikuwa Bishop Madonna.
Basi kuna tangazo, kuna vitabu zinatembea, kitabu cha Jua Kali kinatembea, akipita karibu na wewe andika ndani, na vingine hata kitabu ya kanisa ikipita karibu na wewe andika ndani. Sande nimkaribishe ndugu mwenzangu akiwa katibu wa Nairobi Diocese, naye asukume gurudumu hili. Secretary, karibu.
Kanisa letu la Holy Spirit Church Betheli na makanisa yote, madhehebu mbalimbali, waombolezaji, asante kwa kufika kwenu kwa ajili ya kuweza kuongoza hii ibada ya siku ya leo kwa ajili ya mpendwa ndugu Gordon akiwa reverend wetu. Tunaelekea kwa kipindi kigumu sana. Tafadhali, wakati tunapoingia katika hiki kipindi cha wanenaji, tafadhali, ikiwa mnaitwa katika vikundi, iwe ni mashangazi, iwe ni wajomba, iwe ni nani, sio wote wataongea. Nyinyi wenyewe kila mmoja atasema jina na kuketi, ila kati yenu mmoja wao ndiye atakayesema ama kunena machache, kwa sababu Gordon amekuwa mtu wa heshima, amekuwa mtu mtulivu, amekuwa ni mtu mwenye kusikiza, amekuwa ni mtu ambaye anasikia chenye wengine wanasema. Kwa hivyo asante sana. Karibu sana Assistant Secretary Shadrack Mzembi. Asante.
Madhabahu yetu ingia katika ibada ya leo. Namba jerize. Mlembe mlembe. Nisalimie, Bwana apewe sifa. Praise God. Waombolezaji, majirani pamoja na marafiki, wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na ndugu Gordon, walimu ambao walikuwa wanamjua na wanamtambua, wale wanafanya kazi pamoja na Ruth. Nataka niwasalimu na mkutano wote kwa jumla. Bwana apewe sifa. Jeriza kuu, mlembe mlembe. Mlembe jumwami. Tutaenda kwa ufupi. Nitaomba jambo moja tafadhali, tushirikiane. Bwana apewe sifa. Kipindi hiki ni kigumu, tuko wengi ambao tunaomboleza, lakini tutahitaji tu mmoja mmoja kati ya vikundi. Nitahitaji jirani kutoka Nairobi na nyumbani, mmoja kutoka Nairobi, mmoja kutoka nyumbani, aje hapa. Na nikikuita zaidi ya dakika 2 tafadhali, mimi nakuwa mwepesi kidogo. Jirani wa Gordon hapa na jirani wa Gordon kule alikuwa anaishi kule Nairobi. Jirani hayuko? Aje hapa, akae karibu tafadhali. Kila mtu ako na program. Soma program jinsi ambavyo inatuelekeza.
Ubwali bwitu kudu jikongo nakohela kamtende wange mcheliza mwita Yesu mulembe bose. Mulembe ja Yesu. Mulembe ja Gordon. Mulembe jumutende. Inzi mbeza Gordon heshima. Tulirushayo ndio naga misala jibaga kwika yengo webili jumulu. Msakuru nabugula kukadika sengenge yako nahira mumba. Rumutenda yaza mbulande bachali kiwango na kugura mandahula kudala. Komenya hano na Gordon nabola yakaza himbe masiza gabiri. Abenye heshima sana. Anangaza mama Ligebe mtende. Gordon ni mundu mulahi, Gordon ni mundu mulahi, ndakobera ndakuhula bulu.
Gordon ni mtu mwema, nimehuzunika, nimeshangaa.
Ndakuhula bulu.
Nimesikia uchungu sana.
Ndakanaga nyangi na litayo ni yazano.
Nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo yeye huwa anakuja hapa
Mugizi gwitu na kugase.
katika mji wetu, mji wetu utabarikiwa.
Kali lwatu lyazimbe nuveleli.
Hata wakati ambapo ameaga nimesikia uchungu.
Mbulobo dedekele.
Nasikia udhaifu.
Kijira kaliwanga msakulu yakuzana kubeshimbe na madamu.
Hata kwangu mzee alikufa, tuko karibu na madam.
Kogotwa na komenye ndi higango hano dabe.
Sasa sijui tutaishi aje.
Gordon ni yaza. Gordon ni yaza. Madamu oyo manyilaza. Nganzinda manyida badukata mugeti masingirizo mudoka mananda za mtenda wa uzi. Bananga sabeti ya bora.
Asante. Shangazi. Shangazi, wale ambao wanaita Gordon shangazi, wale ambao Gordon anaita shangazi, wale wanaita Gordon shangazi.
Waliokalia ibada ya leo, jamii na waombolezaji wote, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Sisi ni huzuni kubwa, ni pigo kubwa kwa jamii, hatukutarajia, lakini tunaachia Mwenyezi Mungu. Ya tunahitaji ni maombi. Kwa jina ni Kennedy Kionzo.
Na Holy Spirit Church pamoja na wageni wote tunaolia na kuomboleza, nasema mirembe je Yesu, mirembe zilishoma. Gordon ni semeji wangu mzuri sana, nampenda, ingawa na reverend, mimi ndio nilianza hiyo reverend kwa hii family hii. Nashukuru Mungu amekuwa pamoja naye, na kwa bahati mbaya kifo ni kifo. Kwa wala Nyasaye wazi mbika rai hehe nzeni chabali chimeshaka tuli chanzo ya jinenda disa
Mirembe mkosi wanje ni mulayi sana, angonya ingo wanje Kabarasi mpaka kusenja lwanyi mpaka Nyanza mberere sana shindima khumanyisha tawe kala kwenya nishikono.
Gordon shemeji wangu, mimi kwa majina ni Andrew Mdenyu kutoka Migori.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Kwa majina ni Naftali Mugaya Mudenyu, Gordon ni shemeji yangu.
Mrembe bosi, mirembe chomwami, mirembe Bakristayo, ni Justus Mudenyu, huyo ni shemeji wangu.
Mlembe, Mlembe kandi. Mimi ni Sofia Mulonga Mdenyi kutoka Migori.
Ibugana lyosi na biko na balina mtelera mliteso mlembe mosi. Mlembe kandi, mlembe ja mulamwa. Beno mberere kigira mulamwa nitalija kuteba ni sala. Florence Auka.
Kwa majina naitwa Harrison Omka. Gordon alikuwa semeji yangu. Nancy madamu ni semeji yangu.
Yule amekalia madhabahu ya leo, wale ambao wamekuja kutusaidia hii msiba na wale wote ambao wako hapa, na msalimu hamjambo, hamjambo tena. Huyu mzee ni shemeji yangu, huyo ni shemeji yangu, na mimi niko na maneno mawili matatu hivi, alafu nimwambie muendelee. Mimi huyu shemeji tunakaa naye vizuri. Huyu shemeji ana maneno na mtu. Huyu shemeji yangu huyu tuwe tunakaanga naye vizuri sana, lakini kifo ni kitu kibaya, kwa sababu imeninyang'anya shemeji yangu hata mzembe akiwa ndani. Kwa hivyo wacha Mungu mwenyewe amchukue mahala ambayo ameenda, lakini ikiwa ni makosa ya binadamu, wacha hiyo ikae namna hivyo, na sisi tuombe. Asante. Kwa majina mimi naitwa Adho Kwemba, natoka Bunyore.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa letu la Holy Spirit, familia ya Gordon,